Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya saa 9 yanayokujia kwako na mimi Pastor Myamba, na maandiko yanasema katika kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 145 na mstari wa 18 na wa 19. Maandiko yanasema Bwana yu karibu na wote wamwitao, wote wamwitao kwa uaminifu. Atawafanyia wamchao matakwa yao, naye atakisikia kilio chao na kuwaokoa. Bwana atatuokoa, atakisikia kilio chetu usiku huu wa saa 9, na ataachilia neema na rehema. Wakati huu ndio wakati wa kuliitia jina la Bwana. Ninajua yamkini unapitia hofu, wasiwasi na mashaka. Wapo wanaopitia changamoto mbalimbali, lakini tunaenda kuliitia jina la Bwana usiku wa saa 9, na kila jambo lililokushikilia linaenda kukuachia. Na yapo mambo mengi ambayo usiku huu yanaenda kupandwa ndani ya maisha yako, na utamshangaa Bwana kwa ajili ya wema na uaminifu wake. Nataka tuende mbele za Bwana kwa ajili ya maombi yetu haya ya saa 9, tukauone wema wake. Tuende mbele za Mungu wetu aliye hai. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakuja mbele zako tukikushukuru kwa rehema na neema zako. Tunakushukuru kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu na nguvu zako ambazo umeziachilia na mafuta yako na maongozo yako, Roho Bwana, ambayo umeachilia. Kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo, bali wewe huomba kwa kububujika kusikoweza kutamkwa. Huomba sawasawa na mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Maana umesema ni nani ajuaye siri za mtu isipokuwa ile roho iliyo ndani yake? Na vivyo hivyo wewe huyajua mapenzi ya Mungu, kwa maana huzijua siri za Mungu, na unatufunulia sisi kwa hii roho yako, e Bwana, unatufunulia yale mapenzi yako. Nasi tunakushukuru kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu anayeachiliwa ndani yetu, anayetutia nguvu na kutuongoza katika jina la Yesu, katika njia yote ya haki na kutuachilia katika ushindi usio wa kawaida. Baba, asante kwa neema yako, maana wakutumainio wewe ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, wakaa milele. Kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana unapowazunguka watu wako usiku huu wa saa 9, na kuachilia changamko jipya na kuachilia haja ya mioyo yao. Mungu aliye hai, na kushukuru kwa rehema na neema, maana umetuosha na kututakasa kwa damu yako ya thamani na kutupa haki ya kupasogelea patakatifu pako, e Mungu aliye hai. Na umekuja ndani ya maisha yetu kwa rehema na neema zako, umetuangalia kwa jicho la huruma na kutusamehe na uovu wetu wote. Asante kwa rehema zako Mungu aliye hai. Nami nakuja usiku wa saa 9, mimi na watu wangu tukiliitia jina lako. Kuna mahali Mungu tunahitaji msaada wako, tunahitaji rehema zako na tunahitaji neema yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, kwa ajili ya wiki hii, kwa ajili ya ushindi ndani ya usiku huu, na kwa ajili ya kufunguliwa kwa watoto wako katika vifungo vyote vilivyowashikilia, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu ninaenda kinyume na nguvu zote za giza na roho za uharibifu ambazo zimewashikilia watoto wako. Mungu aliye hai, umetupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu katika jina la Yesu. Nami nakanyaga kwa jina la Yesu uharibifu wote wa nguvu za giza. Ninakanyaga kazi za kuzimu zilizoshikilia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakanyaga kazi za kichawi zinazoyafuatilia maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninakanyaga nguvu za giza zilizoshikilia mawazo, tafakari zilizoshikilia mawazo na kuachilia msongo wa mawazo dhidi ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante maana wewe ni mwema na mwaminifu, fadhili zako ni za milele, unadumu katika kuokoa, unadumu katika kuhuisha. Wewe ndio Mungu wetu, umesema ndiye uliyefanya amani mipakani mwetu. Mungu uliye hai, asante kwa maana umesema wewe umefanya amani mipakani mwetu, lakini umetushibisha kwa unono wa ngano. Kwa jina La Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, wewe ndio amani yetu, umeweka amani mipakani mwetu. Ninaenda kinyume na roho chafu zinazoondoa amani ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo. Ninaenda kinyume na roho chafu zinazoweka misongo ya mawazo ndani ya maisha haya. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa moto wako, kwa nguvu zako, maana we Mungu wetu ni moto ulao. Asante kwa ajili ya neema yako unayoiachilia ndani ya maisha haya. Roho Mtakatifu, umeyakusudia maisha haya kuyafungua katika usiku huu wa saa 9 na kuyaweka huru mbali na mitego ya nguvu za giza, mbali na hila za uharibifu, mbali na mateso, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa vile ambavyo wewe Roho wa Bwana ni mwema na mwaminifu. Unaenda kinyume na roho sasa za magonjwa ndani ya maisha haya, nami kama nabii wako, mtumishi wako, ninayabatilisha magonjwa yote ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Mtakatifu, asante, maana hakutakuwa na magonjwa ndani ya mwili huu, hakutakuwa na uharibifu ndani ya mwili huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninabatilisha magonjwa yote kwa jina la Yesu. Ndani ya damu hii ninabatilisha magonjwa ndani ya mifupa, ninabatilisha magonjwa ndani ya viungo vya mwili, ninabatilisha magonjwa. Pokea uzima ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaenda kinyume na roho za mateso ndani ya maisha yako, ninaenda kinyume na roho za migandamizo ya nguvu za giza ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, nami nafunga magonjwa ndani yako katika jina la Yesu. Ninafungulia uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na anga la uharibifu lililotanda ndani yako katika jina la Yesu. Lile anga la uharibifu lililotanda juu yako katika jina la Yesu ninalibatilisha kwa moto, ninalibatilisha kwa moto katika jina la Yesu, ninalibatilisha kwa moto katika jina la Yesu. Roho za giza zilizoshikilia afya yako ninazibatilisha na kuzing'oa na kuziharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante, maana unaweka uzima tele usiku wa saa 9, usiku wa ukombozi. Tunakomboa afya katika jina la Yesu. Unakombolewa katika jina la Yesu, mbali na magonjwa, mbali na maonevu ya nguvu za giza, unakombolewa katika jina la Yesu. Ile damu ya ukombozi, ile damu ya Kalvari inamwagika kwa ajili yako, iliyomwagika kwa ushindi na ukombozi wako. Unakombolewa mbali na magonjwa, mbali na mateso, mbali ya hila zote za adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante, kwa maana wewe ndio uzima, wewe ndio afya tele, wewe ndio kila kitu. Roho Mtakatifu, asante, maana umesema ikiwa yule Roho aliyemfufua Kristo katika wafu anakaa ndani yenu, Roho Mtakatifu ataenda kuhuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. Kwa jina la Yesu ninatamka uzima ndani ya mwili wako, ninatamka afya ndani ya mifupa yako, ninatamka uzima ndani yako kwa jina la Yesu. Hautaona magonjwa ndani yako, hautaona magonjwa kwenye mipaka yako, hautaona magonjwa kwenye malango ya nyumba yako, hautaona magonjwa kwa watoto wako, hautaona magonjwa kwa mwenza wako, katika jina la Yesu Kristo. Ninalithibitisha katika ulimwengu wa roho, hakutakuwa na mapepo yatakwenda kinyume na neno hili la kinabii ya kwamba hakuna magonjwa kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako. Roho Mtakatifu, asante kwa mafuta yako unayoyaachilia kwa ajili ya watoto wako. Roho Bwana, asante kwa ajili ya mafuta unayoachilia kwa ajili ya kutuhudumia usiku wa saa 9. Asante kwa jinsi ambavyo unaziondoa hali mbaya za watoto wako, unaachilia ukombozi katika jina la Yesu. Na wiki hii, Mungu aliye hai, umesema kwamba ni wiki ya maziwa na asali. Kuna mambo makubwa unaenda kuyaachilia kwa watoto wako. Yale maziwa na asali yatamiminika ndani ya maisha ya watoto wako, Watatembea katika unono, watatembea katika shairi na ngano iliyotiririka ndani ya maisha yao. Ni wiki ya asali na maziwa kwa watoto wako katika jina la Yesu, kwa ajili ya ile milango inaenda kufunguka ndani ya wiki hii. Roho Mtakatifu, ninaomba milango ikawe wazi kumiminisha maziwa na asali ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ni wiki ya maziwa na asali. Watoto wako wakatembea kwenye unono, watoto wako wakatembee kwenye manufaa na mafanikio, watoto wako wakatembee kwenye milango iliyo wazi. Usiku huu nategua mipango ya giza iliyoleta giza mbele yako, kuzuia baraka kukujilia. Hivi ninavyoongea natamka giza kutoweka, giza mbele yako kukuachia. Ninaita nuru ya Kristo ndani ya maisha yako katika jina la Yesu. Maziwa na asali vikamiminike ndani ya maisha yako, ukamwone Bwana akimiminisha unono wa ngano, ukamwone Bwana akiachilia maziwa na asali ndani ya maisha yako, ukamwone Bwana akikutetea, akikupigania kwa jina la Yesu. Ninayaona mafuta ya Roho Mtakatifu yakiachiliwa ndani yako kukupeleka kwenye maziwa na asali ndani ya wiki hii, ukamwone Bwana akikutetea, akikupigania, akikushindia, malango na milango vikiwa wazi mbele yako, ukatembee kwenye ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako katika maombi haya saa 9. Yupo mtu mmoja ambaye hana amani, hana amani kabisa. Baba, katika jina la Yesu ninaita amani ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Ninaita furaha ndani ya maisha haya, hakutakuwa na uharibifu katika jina la Yesu. Umesema amani yangu nawapa, amani yangu chukueni, niwapavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Wewe ndio Mungu unayeleta amani katika malango ya watoto wako katika jina la Yesu. Nami naomba amani kwenye malango ya watoto wako, wakatembee kwenye amani yako. Kilichokosesha amani kapata kutoweka, mazingira yanayokosesha amani yasirudi tena kwa jina la Yesu. Malango ya adui yaliyofunguka kunyima amani ndani ya maisha haya, ninayafunga malango yale kwa jina la Yesu. Ninayafungulia malango yako Mungu uliye hai, yanayoachilia amani ndani ya maisha haya. Chochote kilichokosesha amani ya watoto wako kikapate kuondoka. Ninayabatilisha na kuyafuta mazingira yaliyoleta hali ya kukosa amani kwa jina la Yesu. Ninaita amani yako Mungu uliye hai ndani ya maisha haya kuanzia sasa. Amani yako ikapige kelele, amani yako ikadhihirike Mungu uliye hai, amani yako ikaonekane kwa watoto wako hawa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema yako, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya kuwa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Nami naenda kinyume katika jina la Yesu yale majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yaliyoshikilia vitu vya watoto wako na kuleta mateso ndani ya maisha ya watoto wako. Ninabatilisha mapepo ya nguvu na nguvu za giza. Ninabatilisha majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ninabatilisha malango kuzimu yaliyofunguka na kuleta mateso ndani ya maisha haya. Ninabatilisha uchawi wa kila aina ulioshikilia maisha haya kwa jina la Yesu. Ninabatilisha uchawi katika jina la Yesu. Ninabatilisha nguvu za giza kwa jina la Yesu. Ninabatilisha uharibifu wa kipepo ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Ninafungua milango kwa jina la Yesu, milango ya baraka na kuinuliwa. Ninaenda kinyume na nguvu za giza dhidi ya maisha haya kwa jina la Yesu, kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Hivi vyote vinavyoonekana katika ulimwengu wa damu na nyama, mashindano yetu yako katika ulimwengu wa roho. Ninafuta hali unayoipitia, ninaifuta katika ulimwengu wa roho. Hali unayoipitia ninaifuta kwa jina la Yesu. Ninabatilisha nguvu za giza zilizokutesa, zilizokushikilia na kukunyima amani. Ninabatilisha malango ya giza yaliyokushikilia. Ninaenda kinyume na vazi la kuzimu ulilovishwa, mavazi ya kichawi uliovishwa, vyakula ulivyolishwa. Ninabatilisha vyote, maagano uliopewa wakati wa usiku, wakati wa ndoto, kupitia ndoto. Ninayabatilisha maagano yote, uharibifu uliopita kwenye ndoto, ninaubatilisha uharibifu ule kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Ninabatilisha nguvu za Giza, hila za uharibifu, mapepo yote yaliyoshikilia maisha haya ninabatilisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Kazi za kuzimu ninazifuta dhidi ya maisha haya kwa jina la Yesu. Malango yaliyofunguka usiku wa saa 9 kuleta mateso, wachawi wanaopareti usiku wa saa 9 ndani ya maisha yako ninawafuta katika ulimwengu wa roho. Ninafuta kazi zake, ninayafuta mapandikizi yale ya kichawi yaliyofanyika dhidi ya maisha yako usiku wa saa 9. Ninabatilisha kazi za kuzimu, ninazibatilisha hila za adui, ninazibatilisha ngome zote za uharibifu zilizowekwa dhidi ya maisha yako kuleta mateso ndani yako, ninazibatilisha kwa jina la Yesu. Ninaita moto kwa jina la Yesu. Yale mavazi ya kuzimu uliovishwa kupitia ndoto ninakuvua katika jina la Yesu. Ninayavua magonjwa yaliyobatilishwa, yaliyowekwa ndani ya maisha yako, ninayabatilisha kwa moto Roho Mtakatifu. Yale magonjwa yaliyoingia kupitia tafakari, kupitia tafakari ninayabatilisha. Yale mateso yaliyokukamata kupitia tafakari ninayabatilisha. Mawazo mabaya yaliyoleta mateso ndani ya maisha yako ninayabatilisha. Msongo wa mawazo uliokamata maisha yako ninaubatilisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninatamka neema na rehema usiku wa saa 9. Ninatamka rehema na neema ndani ya maisha yako. Utaona neema na rehema, na hivi ninavyoongea kila malango ya kuzimu yanafungwa dhidi ya maisha yako. Hivi ninavyoongea baraka zinaachiliwa ndani ya maisha yako. Hivi ninavyoongea kuzimu inabeba kila kilicho chake katika maisha yako. Hayatarudi tena mateso yaliyoachiliwa na nguvu za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa maana yote uliyamaliza pale Calvary, na ninakushukuru kwa ajili ya uzima ulioachilia ndani ya maisha haya. Ninatamka neema, neema, neema. Usiku wa saa 9 ukawe ni neema, neema, neema kwa jina la Yesu. Na wiki hii ni wiki ya maziwa na asali kwako. Utauona uaminifu wa Bwana, utaona Bwana akikutetea, utaona Bwana akikuinua, utaona Bwana akikuhifadhi, utaona Bwana akikulinda kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninabatilisha mateso ya katika ndoa, ninabatilisha mateso katika mahusiano, ninabatilisha maumivu ndani yako, kila aina maumivu ninayafuta kwa jina la Yesu. Ninaleta amani, amani kwa jina la Yesu. Natamka amani, amani kwa jina la Yesu. Pokea amani kwa jina la Yesu. Wiki hii ikawe ni maziwa na asali, milango ikafunguke ndani yako katika jina la Yesu. Madeni yakaondoke mbele yako katika jina la Yesu. Ukaione fedha ikikujilia kwa jina la Yesu. Yale malango mbele yako yanafunguliwa katika ulimwengu wa roho kuleta fedha kwa jina la Yesu. Lile chujio lililokaa mbele yako ambalo linachuja fedha kubwa na kuachilia vifedha vidogo vidogo, tunaling'oa lile chujio katika jina la Yesu. Tunaachilia fedha, dhahabu, maana vyote ni mali ya Bwana kukujilia katika jina la Yesu. Na wafalme wataleta fedha na dhahabu malangoni kwako katika jina la Yesu. Bwana atakuunganisha na watu waliozibeba baraka zako. Natamka neema ya kuunganishwa na watu waliozibeba baraka zako. Wiki hii utakutana na watu waliozibeba baraka zako. Utaunganishwa na watu waliobeba uvumba, manemane, tunu kukuletea kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, watu waliozibeba baraka zako utakutanishwa nao wiki hii. Fedha na dhahabu zitamiminika malangoni pako kwa ushindi usio wa kawaida kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Watoto wako wanaenda kubarikiwa, watoto wako wanaenda kuinuliwa. Usiku huu wa saa 9 unafungua milango na malango. Usiku wa saa 9 ni ulinzi tosha. Usiku wa saa 9 ni malango yaliyo wazi mbele ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Ikiwa unataka kujiambatanisha na sadaka usiku huu wa saa 9.
Kwa maombi haya saa 9 yawe ushindi ndani ya maisha yako, basi utashika sadaka yako, na nimshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo sadaka. Mungu liye hai, asante kwa ajili ya watoto wako waliozishika sadaka zao kwa ajili ya maombi ya saa 9. Mungu liye hai, ninaomba sadaka hizi ukazipokee na kuzitakabali, ziwe manukato katika kiti chako cha enzi na kuleta neema. Baba, ninaomba sadaka ikapige kelele juu ya maisha yao na kuleta amani, ushindi, furaha na amani katika jina la Yesu. Baba, ninapoipokea sadaka hii, ninaileta mbele ya uso wako, ukaitakabali Mungu liye hai, ukaiachilie mbele ya uso wako kwa ukumbusho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu akubariki. Unaweza ukawasiliana na mimi ama ukatuma sadaka yako kupitia namba zetu zifuatazo: 0686953030 au 0625953030 au 0713842123 au 0744982517. Mungu wangu akubariki na uwe na alfajiri njema. Amen.